Urusi imesema kwamba vikosi vyake vina uwezo wa kujibu nia ya nchi za magharibi kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kurusha ndege za kivita za F-16. Na hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei LAVROVE, ambaye amezungumza hayo siku ya Jumatatu akiwa huko nchini Kenya. Kuhusu Denmark na Uholanzi na nia yao ya kuwa mstari wa mbele wa wale wanaofundisha marubani wa Kiukraine kwenye ndege za magharibi, vizuri, kuna mambo mengi. Nia ya kumpendekeza Ukraine, hili tutalijibu. Nchi hizi zinafuata kikamilifu mstari wa Washington katika Ulaya. Kuhusu majibu yetu, sina shaka kwamba majeshi yetu yana uwezo wa kukabiliana na hili, LAVROVE aliwaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake huko nchini Kenya. LAVROVE aliulizwa ni namna gani Urusi itajibu wakati huu ambapo nchi za magharibi zimekuwa na nia ya kuipatia Ukraine silaha ama ndege za kivita za F-16 ambazo zinadaiwa kuwa hatari mno au zina uwezo mara 4 zaidi au mara 3 zaidi ya ndege zinazotumika wakati huu, ambapo Bwana LAVROVE amesema kwamba nchi yake kupitia uwezo mkubwa wa kijeshi iliyokuwa nao itaweza kujibu pigo kubwa kwa nchi za magharibi wakati zikiendesha ama zitakapoendesha ndege za kivita za F-16. Muungano wa kimataifa umeundwa katika wiki za hivi majuzi ili kuipatia Ukraine F-16 ndege za kivita na chaguo la mafunzo. Nchi hizo za NATO zimetoa azimio la pamoja kwamba zitaipatia Ukraine ndege za F-16 na pia zitatoa mafunzo kwa marubani wake watakaoendesha ndege hizo. Nchi kadhaa zimejitolea kuandaa mafunzo ya marubani wa Ukraine, lakini bado haijaamuliwa ni nani kati yao na lini atafanya hivyo. Uwasilishaji wa ndege za kivita umepangwa kwa muda mrefu, sio kwa shughuli za haraka za Kiev, ikulu ya White House ilisema wiki iliyopita. Urusi inaita uwezekano wa uwasilishaji wa F-16 hatua nyingine ya kuongezeka na kuonya kuwa vifaa hivyo vitakuwa shabaha halali ya vikosi vya Urusi. Mpango wa Kiafrika kuhusu kuhakikisha kwamba vita vya Urusi na Ukraine vinaisha, Sergei LAVROVE alijibu swali hilo. Amesema kwamba kuhusu mpango wa Kiafrika, Washington na London haziwezi kukubali, kwani wameshatamka hadharani zaidi ya mara moja kitu chochote isipokuwa ile inayoitwa kanuni ya amani ya Zelensky ambayo wanaitekeleza kwa kila njia katika hati zote za G7, NATO na Umoja wa Ulaya, na kudai kila mtu ashikamane nayo. Acha nikukumbushe kwamba fomula hii ina maana ya kuondoka kwa wanajeshi wa Urusi na kujiondoa kwa Urusi kutoka kwa maeneo ya Crimea, Donbas na maeneo mengine mapya, mikoa ya Zaporizhia na Kherson. Baada ya hapo, mahakama dhidi ya Urusi na dhidi ya uongozi wa Urusi, na kisha malipo ya kile kinachojulikana kama fidia. Na baada ya hayo yote, Ukraine itakubali kwa ukarimu kutia saini mkataba wa amani, ikizingatiwa kuwa miaka miwili au mitatu iliyopita Zelensky alisema kwamba ikiwa mtu kati ya wananchi wa Ukraine wanahisi kwamba wao ni Warusi, basi kwa ajili ya maisha ya baadaye ya watoto wao na wajukuu, na waondoke na waende huko Urusi. Kwa kuzingatia yale ambayo Bwana Danilov na Mheshimiwa Podolyak walisema, yani kwamba baada ya kurudi kwa Crimea na maeneo ya mashariki ya Ukraine wataondoa kila kitu cha Kirusi huko, hadi na ikiwa ni pamoja na uharibifu wa raia na mali zao wale wa Kirusi. Msimamo huu wa nchi za magharibi na kujitolea kwake pekee katika jambo hili la kishenzi la kinyama la Zelensky ina maana kwamba wako tayari kuunga mkono mauaji ya kimbari. Sina la kuongeza hapa, LAVROVE alisema. Mnamo Mei 16, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema alikuwa amezungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa niaba ya nchi za Afrika na kuwakabidhi mpango wa amani kutoka Zambia, Senegal, Jamhuri ya Watu wa Kongo, Uganda, Misri na Afrika ya Kusini. Na mpango huo ulikuwa ni mpango wa amani wa kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, inatajwa kwamba Urusi imekubali kuzungumza na viongozi hao wa Kiafrika kutoka hayo mataifa ya Kongo, lakini pia Senegal, Zambia, Uganda pamoja na Misri na Afrika Kusini yenyewe ili tu kuzungumzia suala la mzozo huo wa Urusi na Ukraine.
Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Kikubwa usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe, lakini pia usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo la The Hill TV Tanzania. Basi nikutakie wakati mwema.